Wanafunzi wawili waliofuzu katika mtihani wa KCSE mwaka jana na kuitwa katika shule ya upili ya Kanga, kaunti ya Migori, wamelazimika kutembea hadi shuleni ili kuhakikisha hawakosi nafasi yao katika shule hiyo licha ya kutokuwa na karo. Ndoto zao sasa zinategemea wasamaria wema kuendeleza masomo yao ya sekondari. Nuru Abdulaziz ana taarifa hii tena kwa kina.
Shule na sina uwezo, nimeamua tu nikuje angalau hata nipate tu kama kuna msaada nitapata niweze kusoma. Wazazi wangu hawana uwezo.
Anwar Busaka kutoka eneo bunge la Uriri, kaunti ya Migori, ni mmoja wa wanafunzi wawili waliopiga guu hadi katika shule ya upili ya Kanga kuitikia mwaliko wa kujiunga na sekondari hiyo. Anwar, ambaye alipata alama 396, ana wasiwasi kwamba huenda asiweze kuendelea na masomo yake kwa kukosa karo.
Nataka kusoma angalau maishani nikimaliza kusoma nisaidie the community wenye kuna shida kama mimi.
Naye Deus John Odero kutoka Suna Magharibi, ambaye alipata alama 387, anasema mamake ambaye ni mgonjwa anahangaika kumtafutia karo.
This school has been my dream since class 5 and I really worked hard so that I can manage to get in this school.
Odero alilazimika kubeba blanketi na neti anazotumia nyumbani kwani hakupata pesa za kununua malazi mapya.
Nilikuwa naenda naamka asubuhi, naenda namuuliza mtu kama kuna kitu naweza mfanyia, hata nikipata 100 kwa siku naweka.
I think as a school we'll do our best just to help them start off. But I want to appeal to stakeholders and well-wishers to come in so that we can support the two boys to continue with their secondary education.
Kwingineko, Jonathan Kigen aliyejizolea alama 372 katika mtihani wa KCPE amenyimwa nafasi ya kujiunga na shule ya upili ya St Michael's Terige, kaunti ya Nandi, kwa kukosa karo.
Sasa niko narudi nyumbani kwa sababu siko na requirements na naomba msamaria mwema anisaidie.
Jonathan ambaye ni mkazi wa eneo la Kases, kaunti ya Uasin Gishu, angependa kusoma na kuwa profesa, ila ndoto yake tayari inapata changamoto asijue la kufanya. Nuru Abdulaziz, NTV.